Tunataka kuona vijana sasa wanavaa vitu vya kishua zaidi, na ninawaomba wanawake wenzangu, kaba kaba kaba. Mwanaume haachiwi hela. Wewe huku utalegeza, au mume wangu nakupenda, wewe ndio mkuu wa nyumba, hela weka draw tu. Wewe atakwenda kuoa mwingine. Tunaomba sana kupitia mgodi wetu wa Tembo Nickel, wananchi hawa wanaolipwa fidia wapatiwe mafunzo ya kufanya biashara.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa akiwaacha hoi wananchi wa wilaya ya Ngara hususan wanaozunguka mgodi wa Kabanga Nickel. Na hii ni sehemu ya hotuba yake baada ya kushuhudia zoezi la kuanza kulipwa fidia kwa wanaoguswa na mgodi huo, akiwa sambamba na kamati mbili za bunge ikiwemo kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini na kamati ya ardhi, maliasili na utalii.
Tunatambua kwamba mmetoa mchango mkubwa katika kuboresha sheria na sera ya madini. Hivi sasa mambo mengi yameboreshwa sana, na kutokana na uboreshaji huo ndiyo sababu leo tuko hapa tukisubiri uzinduzi wa ugawaji wa mafao. Mafao namna na kiwango kinavyotolewa sasa ni tofauti sana na ilivyokuwa huko nyuma. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Tunaomba watu wote walipwe fidia kwa wakati mmoja. Hii ni kwa sababu tuna uzoefu mkubwa wa maeneo mengine ambako madini yamechimbwa. Tunaomba sana kupitia mgodi wetu wa Tembo Nickel, wananchi hawa wanaolipwa fidia wapatiwe mafunzo ya kufanya biashara ili fedha hizo wakaziwekeze zikazae na kuzaa na kuzaa. Atajivunia matunda aliyopata kutokana na mtaji aliyopata kutokana na mgodi. Tunataka kuona vijana sasa wanavaa vitu vya kishua zaidi, kwa sababu mzunguko wa hela umeongezeka Bugarama. Lakini na mimi kwa upande wangu ningependa niwaombe sana, mnapopata fedha hizi basi mzitumie vizuri. Nimefarijika sana kuona hizi accounts zimeandikwa majina ya mke na mume. Na ninawaomba wanawake wenzangu, kaba kaba kaba. Mwanaume haachiwi hela. Mmenielewa? Wewe huku utalegeza, au mume wangu nakupenda, wewe ndio mkuu wa nyumba, hela weka draw tu. Wewe atakwenda kuoa mwingine. Kaba kaba kaba, hela ni ya familia, hakuna kuongeza mke.
Niwapongeze wananchi wa Ngara. Kama walivyosema waliotangulia, mradi huu ulitarajiwa muda mrefu. Niambiwa shimo la kwanza liligunduliwa miaka ya 1976 mpaka leo ndio tunakwenda kushuhudia kazi hii inakwenda kuanza. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi wa Ngara kwa jambo hili. Kama alivyosema waziri wa madini, kazi hii inakwenda kubadilisha na kuboresha maisha ya watu wa Ngara. Kazi hii inakwenda kuiongeza nchi yetu kwenye ramani ya maeneo ambayo kipato chake kinaendelea kuboreka kwa sababu ya shughuli mbalimbali za uchimbaji wa madini. Sisi kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii leo tumekuja kushuhudia kukamilika kwa kazi ya uthamini, lakini kuanza kulipwa fidia kwa wananchi ambao wanaguswa au maeneo yao yameguswa kwenye mradi huu. Kwa si kazi yetu ni ndogo tu. Na niungane na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuwashukuru na kuwapongeza sana watumishi wetu, wathamini wetu wakiongozwa na mthamini mkuu wa serikali kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Ngara na vijiji hivi wanapata haki yao kwenye yale maeneo ambayo yameguswa. Mheshimiwa Waziri, huu ni miongoni mwa miradi ya kwanza kwanza kabisa mikubwa ya kielelezo kwenye utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama ilivyo roho na moyo wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wananchi wanatendewa haki, tunawaomba sana, pamoja na kuwepo kwa sheria, pamoja na kuwepo kwa taratibu, tuwaombe wenzetu wa mgodi, tuwaombe wenzetu, fanyeni kila linalowezekana wananchi hawa wapate fidia zao mapema kwa wakati unaostahili.